Today, I want to continue talking about having a close relationship with God.
Kwa hiyo leo tutaenda kuendelea kuzungumza kwa habari ya kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu.
Yesterday, we talked a lot about love.
Jana tulizungumza kwa habari ya upendo.
We looked at a lot of scriptures on love,
Tuliangalia maandiko mengi kwa habari ya upendo,
how it's the greatest commandment,
namna ambavyo ilikuwa ni agizo kuu,
how it's our purpose in life is to love God,
na kwamba kusudi la maisha yetu yote ni kumpenda Mungu,
and then to love our neighbor as we love ourselves.
lakini kupenda majirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe.
So we looked at God's love for us.
Kwa hiyo tukaona kwamba namna ambavyo Mungu ni pendo kwetu,
We looked at our value before God,
na tukaona thamani yetu mbele za Mungu, na namna vile ambavyo Mungu alituumba,
the way he made us. And then we looked at the different scriptures on loving others as well.
na tukaona maandiko mengi yanayozungumza kwa habari ya kuwapenda wengine pia.
And we had the picture
Na tulikuwa tuna picha,
where it was just the heart, like a tree where the roots were going down into a heart.
na tuliona picha ile ilikuwa ni mti ambao mizizi yake ilikuwa imeenda chini mpaka ikafika katika moyo.
And that our roots, God wants our roots to go down deep into his love
Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anataka mizizi yetu ya upendo iende ndani sana katika upendo, ili sasa matunda ya maisha yetu yawe ni matunda ya upendo wa Mungu.
so that the fruit of our lives comes from knowing the love of God. Yeah, and so today I want to keep talking along the subject of having a close relationship with God.
Kwa hiyo leo nitaendelea kufundisha, lakini zaidi tutaangalia kuwa karibu ama kuwa na ukaribu na Mungu.
And I want to talk about just the subject I've been thinking about a lot as I've been studying the scriptures.
Kwa hiyo hili ni somo ambalo nimekuwa nikilifikiria sana na kusoma maandiko.
And so I want to talk about what it means to feed on Jesus.
Na nataka kuzungumza sana kwa habari inamaanisha nini kujilisha kwa Yesu, to feed on Jesus.
So there's a story in John 6.
Kuna hadithi ambayo ipo kwenye Yohana 6:57.
And well, there's one scripture, and we can read this one scripture first, John 6:57.
57.
We'll start there.
Yohana 6:57. Yohana 6:57. Kwa vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Yeah. And so this is actually a story. John 6, if it starts in verse, let's see. If you start reading, it's a pretty long story. You can start reading in chapter 6, verse 22.
Kwa hiyo kuanzia mstari wa 22 ni hadithi ndefu hapa inayozungumzia, lakini ili uelewe unaweza ukaanza Yohana 6 mstari wa 22 ili kupata muktadha mzuri wa kuifahamu maana hii ya maandiko hili la hadithi hii.
Yeah. And it goes from 22 up to 59.
Kwa hiyo naanza kuanzia 22 mpaka 59.
But in Jesus, when he was talking to the people, he says something that is very strange.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa akizungumza na watu alizungumza vitu ambavyo vilikuwa ni vya kushangaza.
He said that he who eats my flesh and drinks my blood, he abides in me.
Na Yesu alizungumza maneno haya akasema, yeye atakayeula mwili wangu na kuinywa damu yangu, yeye atakaa kwangu.
He abides in me and I in him.
Kwa hiyo yeye atakaa kwangu nami nitakaa ndani yake.
And so then it says, like what we read, I live because of the Father, so he who feeds on me will live because of me.
Na anasema yeye anaishi na kukaa ndani ya Baba, na yeyote atakayemla yeye atakaa ndani yake.
And so this was a pretty hard teaching.
Kwa hiyo ilikuwa ni mafundisho magumu.
And many people there are like, what are you talking about, Jesus?
Na watu wengi wakawa wanasema, Yesu unazungumza nini?
And they even said, this is such a hard saying, who can understand what you're saying?
Nasema haya ni maneno magumu, nani anaweza kuelewa unachozungumza?
And then Jesus, he continues, he's like, oh, does this offend you?
Na akaendelea kufundisha Yesu akawaambia, je, jambo hili linawaudhi?
He said, it's the Spirit who gives life,
Na akasema ni roho iletayo uzima
and the flesh profits nothing.
na mwili haufai kitu.
And the words that I speak to you, they are spirit and they are life.
Na akasema maneno ninayozungumza ni uzima na ni uhai.
Yeah.
And so after that time, many people like stopped following Jesus.
Kwa hiyo kwa wakati huo, wakati Yesu anazungumza maneno haya, watu wengi waliacha kumfuata.
And then so then he goes to his disciples and he's like, do you also want to go away?
Lakini akawarudia wanafunzi wake akawaambia, je, na ninyi nanyi mwataka kwenda?
And then Peter, he goes, no, like you have the words of eternal life.
Lakini Petro akasema, hapana, twende wapi Bwana? Maana wewe unalo neno la uzima.
We have come to know that you are Christ, the Son of God.
Sisi tumekuja kufahamu kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
And so I was thinking about the story because it is like a strange thing when you're thinking about it through the flesh.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri na kutafakari kwa habari ya hadithi hii, lakini katika mwili inaonekana ni kitu kama cha kuchanganya.
But like if I started to think on what it means to feed on Jesus.
Lakini nilikuwa nataka kutafuta hasa maana, ni nini maana ya kula ama kumla Yesu.
And so like I felt like God started reminding me like that we're supposed to feed our spirits.
Na nikakumbuka kwamba Bwana akaanza kunikumbusha ya kwamba tunatakiwa kuzilisha roho zetu.
And so in 1 Corinthians 6:17,
Wakorinto wa kwanza 6:17.
can someone read that? Or maybe you can.
Wakorinto 1 Corinthians chapter 6
17.
17.
Mm-hmm.
Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 6:17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho pamoja naye.
Yeah, and so like for us that are believing in Jesus and we're joined to the Lord, we become one spirit with him.
Kwa hiyo maana yake sisi ambao tumeamini kwa Yesu, ina maana sisi tumeungwa pamoja naye, tu pamoja na yeye.
And it says like in John 3, when Jesus, he's coming to Nicodemus, let's actually just turn there as well.
Na inasema katika Yohana 3 ambapo Yesu alikuja kwa Nikodemo,
It talks about being born again.
inazungumza kwa habari ya kuzaliwa upya.
So let's read John 3,
Tusome Yohana 3
verse 5 to 8.
mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Biblia inasema, Yesu akajibu, amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake husikika, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
And so for us who believe in Jesus, we're born again by the Spirit of God.
Kwa hiyo kwa sisi ambaye tumempokea Yesu, maana yake tumezaliwa upya na Mungu.
And we have his Spirit living inside of us.
Na tunaye Roho ambayo inakaa ndani mwetu.
And in Romans 8:6,
Na Warumi 8:6,
let's read that as well.
tusome hii pia. Warumi 8:6. Warumi 8:6. Warumi 8:6 inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
So it says, like, those who are controlled by the Spirit of God, it leads to life and peace.
Kwa hiyo anasema hawa ambao wanaongozwa katika Roho, maana yake wana uzima na amani.
And so, like, when we're made new by the Spirit of God, we have his Spirit living in us.
Maana yake kama tunafahamu kwamba tumezaliwa upya katika Roho wa Mungu, maana yake tunaye Roho anayekaa ndani mwetu.
And all of last week, I heard that you learned on your identity.
Kwa hiyo tumeona wiki iliyopita yote mlijifunza kwa habari ya utambulisho wenu, kwamba tayari mmefanyika wapya,
That you're made new, that you're made righteous through God.
mmefanyika kuwa haki kupitia Mungu.
But also, like, we have to continue to feed our spirits.
Lakini pia zaidi ni lazima tuendelee kuzilisha roho zetu.
And I was thinking, like, even us as humans,
Lakini kawa nafikiria pia hata sisi kama wanadamu
we can choose the things that we eat. We can choose the things that we put into our body.
tunaweza tukachagua kitu ambacho tunakula au kuchagua vitu ambavyo tunaweza tukaweka katika miili yetu.
We can choose to eat foods that are, like, good for us.
Na unaweza Kula chakula ambacho ni kizuri kwetu,
And like to drink water and things that are good for our health.
kunywa maji na au vitu ambavyo ni vyema kwa afya yetu.
And when we're doing those things, it makes us strong in our bodies.
Na tunapofanya hivi vitu vinafanya mwili wetu kuwa na nguvu.
But we can also choose to feed on things that aren't good for us.
Lakini tunaweza tukachagua pia kula vitu ambavyo sio vizuri kwetu.
Like, and a lot of times we know the food isn't good for us,
Na mara nyingi tunaweza tukafahamu kwamba chakula sio kizuri kwetu, lakini tunakihitaji.
but we want it anyway. Like if we're eating sugar
Kwa mfano unakula sukari, pipi na vitu vingine ambavyo kimsingi sio vizuri sana kwa afya yako.
and sweets and things that aren't good for you, you're still feeding your body, but you're not getting all the vitamins and nutrients and the things that you need to be strong.
Lakini bado unalisha mwili wako. Lakini haupati hizo vitamini na nutrients zozote.
And so, like, in the same way, like, we can choose how we're feeding ourselves.
Lakini hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukachagua namna ya kulisha nafsi zetu ama roho zetu.
And that we can choose to focus our mind on the things of God and the things of the Spirit.
Kwa hiyo tunaweza tukachagua wenyewe kuweka akili yetu kutazama mambo ya Mungu na mambo ya katika ulimwengu wa roho.
And when we're choosing to feed the Spirit of God inside of us and focus on the things of the Spirit,
Kwa hiyo tunapokuwa tunachagua kulisha roho zetu na kumtazama Mungu, maana yake inatufanya sisi tuwe imara na wenye nguvu katika imani.
it makes us strong in our faith. But if we're choosing to feed the things of our flesh,
Lakini kama tukichagua kulisha vitu vya mwili,
it's not going to lead to life and peace.
haiwezi kwenda kutuongoza sisi katika uzima na amani.
And I started to think of times in my life,
Nikaanza kufikiria nyakati katika maisha yangu.
times where I started to take my eyes off of Jesus and focus on other things.
Ule muda ambao niliochagua when the time you decided to focus on other things.
Times where I stopped like feeding my spirit and I started surrounding myself with things from the world.
Ninakumbuka muda ambao niliacha kuilisha roho yangu nikaanza kutazama mambo mengine.
Because there's a scripture that says, don't be conformed to the ways of the world,
Lakini kuna andiko ambalo linasema msibadilishwe na namna ya ulimwengu huu,
but be changed by the renewing of your mind.
lakini mfanye upya katika nia zenu.
And so like there have been seasons in my life where I wasn't surrounded by the things of God and I wasn't abiding in Jesus well.
Kwa hiyo kuna nyakati katika maisha yangu sikuwa nimezungukwa na uwepo wa Mungu na sikuwa nimezungukwa na mambo ya surrounded with the garden
Like, or people of God, like the body of Christ.
na watu wa Mungu.
And it wasn't because I didn't love God.
Sio kwa sababu sikuwa nampenda Mungu,
It's just like I was going through hard things
lakini kwa sababu nilikuwa ninapitia mambo magumu.
and I started to take my focus off of God
Na nikaanza kuchukua mtazamo wangu kutoa nje ya Mungu kwamba siendelee tena kumtazama Mungu.
and I started to go to other things for my peace,
Na nikaanza kutafuta vitu vingine kwa ajili ya amani, kwa ajili ya furaha.
for my joy. And it can start as like very easy things.
Na haya mambo huwa yanaanza kidogo kidogo, yani kama rahisi tu.
It's not always these big sins.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa sio kama kitu kikubwa ama unafanya dhambi kubwa ndio vitu hivi vinakutoa kwenye uwepo wa Mungu.
It could start like, oh man, I'm so stressed and I'm having a bad day.
Unasema mimi nina siku mbaya sana na nina changamoto.
And so instead of going to God's word and going to God to pray,
Kwa hiyo badala ya kwenda katika neno la Mungu na kwenda kuomba,
then I'm looking on my phone, I'm scrolling on social media.
kwa hiyo naanza kuingia katika mambo ya mitandao sasa kwenye simu yangu, wale wa kuperuzi.
I'm looking at movies, I'm looking at TV.
Unaanza kuangalia kideo kwenye simu, unaanza kuperuzi huko mambo ya mitandao.
And so like when we start to take our focus off of the things of God,
Lakini tunapochukua mtazamo wetu ama nia yetu kuanza kumtazama Mungu,
and we start to forget that who we are as children of God,
alafu tukisahau kwamba sisi ni nani kama wana wa Mungu,
it's easy to start going down a path that isn't good.
ni rahisi sana kuanza kwenda katika njia ya chini ama nyingine ambayo sio ile ambayo tunatakiwa kuiendea.
I've even talked with like some of my friends who love Jesus,
Lakini pia nilikuwa nazungumza na baadhi ya marafiki zangu ambao wanampenda Yesu,
and then they've fallen into things like pornography
wameanguka katika mambo ya kuangalia mambo ya ngono haya,
or sleeping with other people, like just things that we're not supposed to do as followers of Jesus.
kulala na watu, vitu ambavyo hutaki kufanya ukiwa kama mwana wa Mungu, watu wazima watakuwa wameelewa.
But it's so easy to go to those things, or drinking alcohol
au kwenda kunywa pombe, yani vitu kama hivyo.
But it's so easy to go to those things
Ni rahisi sana kwenda katika vitu hivyo kwa ajili ya furaha, amani,
for joy, for peace, for comfort, when you're not going to God for those things.
kama hauendi kwa Mungu kwa ajili ya vitu hivyo.
And so like I've been thinking a lot about how important it is for us to feed our spirits
Kwa hiyo nikawa natafakari mwenyewe namna ilivyokuwa ni muhimu sana kulisha roho zetu
and to be renewed in our minds.
na kubadilishwa kabisa nia zetu.
And so I'm going to talk about some practical things of how we can do that.
Kwa hiyo nitakwenda kufanya vitu vitendo, nitazungumza sana kwa habari ya vitendo ambavyo vinaweza kutusaidia kulisha roho zetu.
And I also want to look at some scriptures.
Lakini pia tutaangalia maandiko yanasema nini.
Yeah, and so the first thing that I want to look at is scriptures on being spiritually minded, of having the mind of Christ.
Lakini andiko ambalo tutakwenda kuliangalia sasa ni kuwa na nia ya Kristo.
So can someone look at Colossians 3, 1 through 3?
Wakolosai 3:1-3.
I'll just write them down so it'll be easier.
1 2 3 5 up to 11. Wakolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. And then 5 up to 11.
And then 5 up to 11.
Lakini maandiko yanaendelea kusema, anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Yeah, and so this scripture, it talks about how we have the Spirit of God living in us.
Na andiko hili linazungumza kwamba tunaye Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani mwetu.
And in Jesus dwells all the fullness of God.
Na Yesu yeye ni yote katika yote.
And so we are now made complete in him.
Kwa hiyo sisi tumefanywa imara ama tumetimilishwa katika yeye.
So he challenges us to continue to walk in this nature that we've been given.
Kwa hiyo anaendelea kututia moyo kwamba kuendelea kuishi kwa namna hiyo ambayo tumeitiwa kuishi.
To continue to be built up in him
Kwa hiyo kuendelea kujengwa na yeye,
and established in our faith.
lakini kukuza imani yetu,
And it says to put on our new nature,
lakini pia kuendelea kukaa katika asili yetu mpya.
that we may be renewed as we learn to be more like him.
La tutaendelea kubadilishwa zaidi kwa ajili ya kufanana naye.
Yeah, and so also in 2 Corinthians 3,
Lakini Wakorinto wa pili 3
17 through 18.
18, 17, 18. Wakorinto wa pili sura ya 3 17, 18. 17, 18. Biblia inasema, basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Yeah, and so it says where the Spirit of the Lord is, there's freedom.
Anasema kabisa katika Roho wa Bwana ndipo penye uhuru.
And we have the Spirit of God living inside of us.
Na tunaye Roho wa Bwana ambaye anakaa ndani mwetu.
And so his Spirit, it transforms us.
Maana yake Roho wake ndiye anayetubadilisha.
And then looking at Philippians 4,
Tuangalie Wafilipi 4
7 through 8.
7:8, Wafilipi 4:7-8. 7:8 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawafadhili, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yeah, but this is also talking about that we should meditate on things that are good,
Kwa hiyo hii pia inatuzungumza kwa habari ya kuendelea kutafakari kwa yale mambo yaliyokuwa mema.
That are, yeah, good, lovely, excellent, all of these things, yeah.
Mambo yote kama hayo.
And then Romans 12, 2.
Warumi 12:2.
Yeah.
Warumi 12, 12:2. Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yeah, and so like I believe as children of God, He wants us to continually renew our minds.
Kwa hiyo ninaamini sisi kama wana wa Mungu, yeye anataka kubadilisha kabisa nia zetu.
And what we're looking at is what we're going to reflect in our lives.
Kwa hiyo na vile ambavyo tunaendelea kumtazama ndivyo ambavyo tunaweza kuchukua ile taswira yake.
What we're feeding on is what is going to come out.
Na kile kitu ambacho tunalisha roho zetu ndio kitu ambacho kitatoka.
I remember I was reading a scripture last night that in Matthew that talks about it's not what goes into your mouth that defiles you, but it's the words that come out of your mouth.
Ninakumbuka nilikuwa nasoma andiko usiku wa jana katika kitabu cha Mathayo inayosema sio kitu kinachoingia mdomoni kimtiacho mtu unajisi, bali kile kimtokacho.
Because it's out of your mouth that you, what out of the overflow of your heart you speak.
Kwa sababu kile kitu kiujazao moyo wako ndio unachokitoa, unachokitamka.
And so like for me, like God has really been encouraging me in like ways to feed my spirit.
Kwa hiyo Mungu ameendelea kunitia moyo na kunisaidia namna ya kuanza kuilisha roho yangu.
And because we have a relationship with God,
Na kwa sababu tunao ushirika, uhusiano pamoja na Mungu,
we all have different ways that we can connect with God.
Kwa tunayo namna tofauti ambayo tunaweza tukajiungamanisha na Mungu.
We all have different ways that like when we're abiding with God, like it can look different.
Kwa hiyo tunao namna tofauti ambayo tukikaa ndani ya Kristo ama ndani ya Bwana inaweza ikaonekana tofauti kwa kila mmoja.
Like for me, when I love being in nature.
Kwa mfano mimi ninapenda sana kukaa katika asili.
So I like to go on a walk by myself.
Kwa mfano naweza napenda kutoka na sasa rafiki yangu.
Kwa kweli kwa njia ya utulivu, lakini pia kumsifu Mungu. Yaani nikiwa na msifu Mungu, hata nikiwa na dance nasikia kabisa nipo kwenye uwepo wa Mungu.
Oh, hallelujah. Mungu akubariki sana wewe.
Mimi njia nzuri sana ambayo waga inampendeza Mungu, mimi waga natumia sana kutembea. Yaani ninapotembea naweza nikatoka tangu asubuhi, sijui hata itafika saa ngapi, lakini kile kitendo ninapokutana na watu, ninapokutana na vitu mbalimbali, ile mimi inanipa uwepo mkubwa na ninakuwa naongea sana kwa sababu ndio njia ambayo ni pekee sana tangu mwanzo inanisaidia sana kuzungumza na Mungu, na Mungu ananikutanisha na watu mbalimbali. Yeah.
You get that?
He likes to walk like a lot, and so like a lot of the times when he's walking, like God will speak to him or he'll meet with different people.
Hawa wanaotembea hawa siku moja watajikuta wako mbinguni hawa. Hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi pia njia ambayo huwa napendelea ni nikiwa nimetulia peke yangu, alafu nikaanza kusikiliza nyimbo za kuabudu, au naanza kuimba mwenyewe hata nyimbo ya kuabudu, naingia kwenye uwepo wa Mungu.
The way that I really like to do is like then to listen the And then I just find myself I'm in the presence of the Lord.
Mama Yona vipi? Eh bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Njia ninayopendelea mimi kuingia kwenye uwepo wa Mungu, kukaa sehemu ambayo utulivu, alafu napenda kutafakari sana uumbaji wa Mungu, yaani kama vile bahari, miti, sehemu ambazo zilizo kama vile kutafakari wanyama.
The way that I like to be in the presence of the Lord. I like to meditate the creation of the God, like a trees,
Napenda kuingia katika uwepo wa Mungu kwa njia hiyo.
animals, how God created them. So that's the way that I really want to meditate.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi njia ambayo napenda kuitumia ni kusoma neno na kuimba nyimbo za kuabudu.
The way that I really want to use it to read the Word of God.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi mwenyewe siko mbali sana na imani, nipo karibu sana.
Uko karibu.
Napendaga sehemu ikiwa imetulia kwa peke yangu, afu nisome tu neno la Mungu, anakuta linanifariji sana, ndo naingia uwepo wa Bwana. Amina.
Mimi napenda sana nikiwa nasikiliza kuna nyimbo nyingine iwe ya kuabudu au ya kusifu. Kuna nyimbo nyingine huwa zinanigusa sana, ndio huwa zinaniweka katika uwepo wa Mungu.
Yeah, praise and worship. Wewe vipi? Nyinyi waimbaji wakiwa hawapo sasa.
Mimi ninapenda kuongea na Mungu wakati ninaabudu, waga nawasiliana na Mungu, na muda mwingi nikiwa ninatembea au nimekaa mimi mwenyewe, waga sifa za Mungu zinakaa kinywani mwangu. Kiukweli hakuna hata siku moja ambayo inapita bila kulitafakari neno lake na kuongea na yeye, yani kila siku. Yaani naweza nikajikuta kila saa ninaongea na yeye tu, na yeye tu. Yeah.
Yeah. Baba naye shika kilongalonga. Tafuta nyota mwanangu.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mimi napenda kumshukuru Mungu au yani kuwa uweponi zaidi ni kile ambacho kitu nilichokifanya baadaye nikishaanza kukirudia mimi kama mimi, kwa hiyo kuna kitu kinaongezeka. Yani kama ibada kama hii tukishamaliza baadaye naanza kurudia, yani kwa hiyo kuna vitu nasikia kuongezeka zaidi.
There's something that when we finish maybe the service, when we've done the service and then when I go back home, when I'm trying to meditate, that's the service house comes. That's the things which brought me very, yes, yes.
Like reflecting after church. Bado watu wawili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi namuonaga Mungu nikiwa ninaimba nyimbo za kuabudu taratibu, nikiwa nimekaa mahali palipotulia. Kwa kweli namuona Mungu mambo makubwa, nakuwa naonyeshwa mambo vingi, nastukia tu hata machozi yanatiririka bila kujua. Kwa hiyo namuona Mungu kwa staili hiyo.
Amen. Mpe mluguru pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mi napendaga kuingia uweponi nikiwa nimekaa peke yangu, nikiwa nasikiliza nyimbo za kuabudu au nikiwa naimba mwenyewe nyimbo za kuabudu, ndio huwa naingia uweponi.
Na Natalia mumpe.
Amina. Mimi huwa naingia uweponi kwa maisha yangu mwenyewe, yani ushuhuda wa maisha yangu mwenyewe. Yani napoanza kutafakari maisha, labda kuna hali fulani nilipitia kwa kipindi fulani. Kwa hiyo nikipitia ile najikuta naanza kusoma Biblia, muda huo huo najikuta naanza kuabudu, na sana napenda tenzi za rohoni. Kwa hiyo nikiimba najikuta nimetulia na nipo katika uwepo wa Mungu. Amen.
Mpe na yeye aseme hata Bwana Yesu asifiwe.
Sema moyo wangu.
Umeona amelizika hapo, usingempa hapo ugomvi.
Baraka kwa wewe. Can you answer too?
Jamani, mwalimu ananiuliza na mimi. Ehe. Fire moto. Mimi bwana, maombi bwana. Yaani njia rahisi mimi ya kuwa kujihisi niko mbinguni maombi. Penda maombi kuliko kula. Penda maombi kuliko kitu kingine chochote. Na maombi yangu mimi sio kanisani. Naweza nikawa hapa na tafsiri lakini akili yangu haiko hapa. Kwa wakati mwingine mkiona nauliza uliza hapa, sio kwamba sijasikia. Nimesikia lakini najikuta tu wakati mwingine siko hapa, yani hivyo. Ndio maana nasema mtu aliyeokoka wakati mwingine anakuwa kama kichaa, kwa sababu sometime dakika mbili yuko duniani, dakika mbili hayuko duniani, hivyo. Kwa hiyo Sina njia specific sana ya kusema ni fulani, lakini nikiwa kwenye kuabudu nimezama, nikiwa kwenye sifa nimezama, kuwe kuna nyimbo hakuna nyimbo, nikiwa peke yangu nimezama, nikiwa chumbani nimezama. Jana nimetoka kucheza mpira, nikaenda nyumbani, nikapita kanisani, nikasikia moyo umekuwa mzito pap, nikajua hapa Bwana nataka niingie chemba. Paki baskeli, yani sina hata program ya kusema nitaomba saa ngapi. Mimi muda wote ninapojisikia kufanya nafanya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sijui iko tofauti kidogo, ni muda wowote nakuwa mimi kwenye kuingia kwenye uwepo wa Mungu.
Amen. Asante.
Kwanza kutembea tu mimi mwenyewe
And just talking to God like in my heart.
na kuwa nazungumza na Mungu mwenyewe moyoni mwangu, yani kwenda na kutembea katika mambo ya asili, kuona vitu asili kama miti na vitu vingine kama hivyo.
I love writing.
Kuandika.
Like sometimes I'll write and I feel like God will be speaking to me as I write.
Kwa wakati mwingine nakuwa naandika na naona Mungu anakuwa anasema na mimi pale ninapokuwa naandika.
I have a friend that loves to paint.
Na naye rafiki yangu ambaye yeye anapenda kuchora.
And so sometimes she'll put on worship music and she'll just be painting.
Kwa wakati mwingine anaweka tu nyimbo za kuabudu alafu anaanza kuchora.
And she'll feel like the presence of God as she's doing.
Alafu anaanza kuhisi uwepo wa Mungu.
So I think we all have unique ways where we connect with the Lord.
Kwa sisi sote tunayo namna maalum kabisa ambayo tunaweza tukajiunganisha na Mungu.
But there are some foundational things that all of us can use to connect with the Lord too.
Lakini tunayo mambo ya msingi ambayo sisi wote tunaweza tukatumia msingi huo kuanza.
Yeah, I always love hearing all the different ways that people connect with God.
Ninapenda kusikia namna tofauti tofauti, namna ambavyo watu wanakuwa wanaingia katika uwepo wa Mungu.
Because he made us each uniquely too.
Kwa sababu inatutengenezea sisi kufahamu, kwa sababu kila mmoja anayo namna fulani binafsi ya pekee.
And so even the way that we have relationship with him looks different in certain ways.
Hata vile ambavyo mtu binafsi anakuwa na mahusiano na Mungu inakuwa tofauti na mtu mwingine.
For me as well, like I really like to be alone with Jesus.
Kwa mfano, mimi mwenyewe pia natamani kuwa peke yangu na Yesu.
And so I set time to be by myself,
Kwa hiyo ninapanga muda fulani kuwa mwenyewe,
and then I'll just be having a conversation with him.
alafu ninakuwa sasa nazungumza naye.
And many times I'll be writing out, like I'll ask him a question or I'll be listening and then I'll write what I feel like he's saying in response.
Kwa mara nyingi nakuwa ninauliza swali ama ninakaa tu ninaandika nasikiliza yeye anasema nini.
And for me, I love the Word of God.
Na mimi ninapenda sana neno la Mungu.
And so a lot of times when I'm by myself,
Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa peke yangu
I'll have like scriptures that come to me and I'll just study the Word.
ninakuwa na maandiko ambayo yanakuja kwangu mimi.
And so that's like a lot of times God will speak to me through his Word.
Kwa mara nyingi sana Mungu anasema na mimi kwa kupitia neno lake.
Oh, or if I have a problem, I'll ask God and he'll answer me through his Word.
Kama nina tatizo basi ninamuuliza Mungu.
But I like what Baraka said as well,
Lakini napenda pia Baraka alivyosema,
because we have the Spirit of God in us, he's with us everywhere that we go.
kwa sababu tunaye Roho wa Mungu yuko pamoja na sisi kila sehemu tunapokwenda.
And we can connect with him wherever we are.
Tunaweza tukajiunganisha pamoja naye sehemu yoyote tulipo.
If we're playing football, if we're at church, like wherever we are, we can always like look at Jesus and we can start talking to him and he will reply back to us.
Kama tunacheza mpira, kama tuko kanisani, sehemu yoyote ambayo tupo, tunaweza tukamtazama Yesu na tukaanza kuzungumza naye na atajibu.
Or even Baraka, I'm sure sometimes he might be at a place and he'll start to pray. Yeah.
Kama vile ambavyo nimesema, naweza kawa niko sehemu alafu najisikia tu naanza kuomba.
And so he's here and he's praying.
Ni kwamba yuko hapa alafu naomba tena.
But maybe his spirit is traveling.
Alafu roho iko sehemu nyingine, mwili uko hapa, roho iko kwingine.
But I think like the most important thing is to know that God, he wants a close relationship with us.
Lakini kitu cha muhimu kufahamu ni kwamba Mungu anahitaji mahusiano ya karibu sana.
And I love Philippians 3, 8 through 10.
Ninapenda sana Wafilipi 3, Philippians 3 chapter verse 8 mpaka 10.
Verse 8 to 10.
Wafilipi 3 8 10.
And we can just read that one because it'll be easier.
Tusome hiyo Wafilipi 3 8 10. Wafilipi 3 8 mpaka 10. Biblia inasema, naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye, Nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa utukufu na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
And so Paul, he says, like, everything else I count as worthless in my life,
Kwa hiyo Paulo anazungumza anasema, ninahesabu mambo yote kuwa bure,
except that to know Jesus.
lakini zaidi kumfahamu Yesu.
Like, this is the only thing that matters in my life is to know Jesus.
Hichi ndio kitu ambacho kinajalisha kwenye maisha yangu ama cha muhimu, kumjua Yesu.
And to know him and to become one with him.
Kumjua yeye na kuwa pamoja naye.
And I think that's like, when I read the scriptures, there's a lot of scriptures that talk about how we become one with Jesus when we are following.
Na ninaposoma maandiko nakuta mambo mengi ambayo yanazungumza namna ya kuwa umoja. Unajua kuna pamoja alafu kuna ule umoja.
Yeah, like it describes a lot of like a husband and a wife relationship, how the two become one.
Inazungumza sana kwa habari ya mahusiano, inafananisha na mahusiano ya ndoa ya mume na mke, namna ambavyo wanafanyika kuwa mwili mmoja.
That we also, when we follow Jesus, we become one with him.
Ndivyo ambavyo sisi tunapomfuata Yesu tunafanyika kuwa umoja, ule muunganiko.
That he lives in me and I live in him.
Yeye anaishi ndani yangu na mimi ninaishi ndani yake.
And so like, and he describes a lot like the picture of the Trinity, like
Na inaelezea zaidi ile picha ya utatu,
how he was in the Father and the Father was in him,
kwamba yeye alikuwa kwa Baba na Baba yuko ndani mwake,
and how he also wants to be in us.
na namna ambavyo shauku yake anatamani kuwa ndani yetu.
And so it's like this picture of like oneness.
Kwa hiyo ni picha inayoongelea habari ya umoja.
And like the scripture we read earlier that says in 1 Corinthians 6:17,
Wakorinto wa pili 6:17 ambao tumelisoma lile andiko, tumeshalisoma.
it says that the person who is joined to the Lord is one spirit with him.
Kwa hiyo anasema mtu ambaye ameungana na Kristo, yeye amekuwa pamoja naye, amekuwa roho moja naye.
And so that's like the beautiful thing about our knowing Jesus.
Huo ndio uzuri wa kumjua Yesu.
That like God, he actually gives us a spirit to live inside of us.
Mungu ametupa roho kukaa ndani mwetu.
And so every place that we are, his spirit is with us.
Maana yake kila tunapoenda roho wake yuko pamoja nasi.
And like an eternal life is to know God and to know Jesus whom he sent.
Na uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu aliyetumwa.
And that's in John 17:3.
Na hiyo ipo katika Yohana 17:3.
And so like our whole purpose on earth is to know Jesus. Like our mission is to know Jesus.
I just want to repeat that verse about just to be 17:3, eh?
Okay, John 17:3 or
It's John 17:3, right?
yeah.
Yeah, I get it.
Yeah.
I want to confirm it.
Okay, sure. John 17:3.
Jamani, ile la uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Ni Yohana 17:3, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa na confirm hilo.
Yeah, and so like we were sharing, there are ways that we can spend time with Jesus more.
Kwa hiyo kama ambavyo tumeshirikisha namna mbalimbali ambayo unaweza tukatumia muda pamoja na Yesu.
You know, you can be close to someone, but if we're not having a conversation,
Unaweza ukawa karibu na mtu kama mimi na Sara, lakini kama hatuna mazungumzo, maana yake hatutaweza kufahamiana vizuri.
I'm not really getting to know them well. You can even live in the same house as someone,
Unaweza ukakaa na mtu kwenye nyumba moja,
and you can be very close together, even in the same room, but if you're not making time to have a conversation with them
mnaweza mkawa karibu sana, hata kama kwenye chumba kimoja, lakini kama hutaweka muda wa kuzungumza na yule mtu, kuwa karibu na yule mtu na kusikiliza anasema nini, hauwezi kwenda kukua katika mahusiano na huyo mtu, hata kama tupo katika sehemu moja.
and to hear what they're saying, you're not going to grow in your relationship with them, even if we're in the same place. And so like I was thinking of just like the ways that we connect with God.
Kwa hiyo nikawa natafakari namna zile njia ambazo zinatuhusisha sisi na Mungu ama zinatuunganisha sisi na Mungu.
And all of these are ways I think all of you already know.
Kwa hiyo nafikiri nyote mmeshafahamu kwamba hizo mlizozitaja zote ni njia.
But I was going to look at just a couple scriptures on some of them.
Lakini tutakwenda kuangalia maandiko kadhaa baadhi ya hayo.
And so like for me, my favorite one is the Word of God.
Kwa hiyo mimi kwangu pendwa kabisa, njia pendwa ni neno la Mungu.
In Hebrews 4, 12 through 13.
Waebrania 4:12, 13. Waebrania 4. Waebrania 4 12:13. Hebrew 4:12-13. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote.
Amen. And so there's many scriptures on the power of the Word of God.
Yapo maandiko mengi ambayo yanaonyesha nguvu katika neno la Mungu.
Like all scripture is given by inspiration from God.
Na maandiko yote yanatupa sisi uvuvio kwa Mungu.
There's a proverb that said, every word from God is true.
Katika kitabu cha Mithali inasema kila neno la Mungu ni kweli, eh?
Faith comes by hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
And so like to know the word of God is so important in our lives.
Kwa hiyo kujua neno la Mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu.
Because people can say many things,
Kwa sababu watu wanaweza kusema mambo mengi,
but we need to know the word of God
lakini tunahitaji kujua neno la Mungu
so we know like if what they're saying is true.
ili tujue kwamba anachosema ni kweli.
And so I was reading this study earlier,
Kwa hiyo nilikuwa ninasoma somo fulani mapema.
and it was like they did a research study,
Walifanya research, kwa Kiswahili sijui nini research.
like
Tunafahamu lakini research, utafiti. Akubariki Mungu katika jina la Yesu.
okay. And so they did a study of like 40,000 people
Kwa hiyo walifanya kwa watu 4,000
and in America, and they were asking people if they read the Bible.
kule Marekani, wakiwauliza watu kama wanasoma Biblia.
And more like they went through the different age groups,
Kwa hiyo walienda katika umri tofauti tofauti.
and more than 50% of people did not read the Bible once a week.
Zaidi ya asilimia 50 walikuwa hawasomi Biblia.
And in the group from age 18 to 24,
Kwa katika umri wa 18 mpaka 24,
over 59%, no, over 71% in this age group, they didn't study.
71, asilimia 71 hawasomi neno la Mungu kila wiki.
71% of people did not study the Word of God every week. And so then they did a study specifically looking at Christians.
Kwa hiyo nikafanya research, utafiti kwa Wakristo.
And there was like there's the different age groups, but in one age group it said 39% of people who were born again were not reading their Bible weekly.
39%.
Yeah.
Asilimia 39 ya watu ambao wamezaliwa mara ya pili ama wamezaliwa tena hawasomi neno la Mungu.
And so like that's like a big problem.
Kwa hili ni tatizo kubwa watu wa Mungu.
Yeah, and then it was saying that like from the ages of 18 to 24, they were serving people.
Alafu kuanzia 18 mpaka 24,
And that 3/4 of those people have never read the entire Bible.
34%.
So like 3/4, is that like 75?
75.
3/4, yeah, 75, I think. But it was like a really high percentage of people who are following Jesus that had never read the whole Bible.
Akimsingi ni kwamba watu wengi ambao wamemfuata Yesu hawasomi Biblia.
Yeah, 75%.
Kwa ni kama asilimia 75 wenye umri wa miaka 18 mpaka 24 ambao wameokoka hawasomi neno la Mungu.
Like, but these ones, they hadn't read the entire Bible.
Kwa hawa ambao ndo hawajasoma Biblia yote kabisa.
Yeah, and so it's like a big problem even in the church.
Kwa ni tatizo kubwa hili hata kanisani.
And how are we supposed to grow in our faith if we're not like feeding ourselves with the Word of God?
Sasa tunawezaje kukua katika imani zetu kama tuendelee kusoma neno la Mungu ama kujilisha neno la Mungu?
Like the Word of God is so important to our lives.
Neno la Mungu ni bado muhimu sana katika maisha yetu.
Because in Romans 10:17,
Kwa sababu Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
it says that faith comes by hearing the Word of God. In Ephesians 5:25 through 26, it compares like the bride of Christ to the church.
Na Waefeso 5:25-26 inazungumza na kulinganisha kwa habari ya bibi harusi na kanisa,
It says that Christ loved the church so much, and he gave his life up for her, and he made her clean and holy,
kwamba Kristo analipenda kanisa lake na alitoa maisha yake kwa ajili ya kanisa na akalitakasa na kulifanya kuwa takatifu.
washing over her by the water of the word.
Amelisafisha kabisa.
And then in Ephesians 6:17,
Lakini kitabu cha Waefeso 6:17 ni sehemu ya silaha za Mungu,
it's part of the armor of God. It's like the sword of the Spirit. We take the sword of the Spirit, which is the word of God.
kwamba kuna upanga wa Roho.
And then in 2 Timothy 2:15.
Lakini Timotheo wa pili 2.
Samahani, wasema Efeso 6:10.
Yeah.
Mama anataja maandiko haraka sana, maana yake ili asinipite. Kwa hiyo siwezi kurudia, labda nimwambie arudie.
Oh, what?
Umesema Efeso ngapi? Ngapi Efeso?
Sita
Kuna Efeso 5 alafu kuna Efeso 6.
Ambayo inasema ni neno la Mungu ni silaha.
Mistari ndo
Ni Efeso 6:15.
so
saba. Ephesians 6:17. Like,
17, 6:17. Asante Imani.
Yeah, samahani tulienda haraka. And
Itabidi ujitahidi tu nawe kwa haraka. Hallelujah.
but yeah, amen.
Mungu akubariki.
And then 2 Timothy 2:15,
Timotheo wa pili 2:15.
it says, like, it's like a challenge for us to be a good worker
Na inatutia moyo ama kutuambia sisi kuwa watendakazi wema, watendakazi wazuri,
who correctly explains the word of truth.
ambao wenyewe tutakuwa tunalizungumza ama kulisambaza neno la kweli.
And so we have to know the word of God if we're going to be teaching others the word of God.
Unaona, kwa hiyo hapa ina maana lazima tulijue neno la Mungu ili tuwe na uwezo wa kufundisha.
And the word of God is powerful.
Na neno la Mungu ni lenye nguvu.
It's alive and active.
Na lenyewe ni hai na liko na hai, live and active.
It's alive. It's okay.
Yeah, maneno liko hai jamani, haya maneno mawili kwenye Kiswahili ni kama
Yeah. Kama uhai ni sawa. Yeah. But even there's the parable in Luke 8.
Lakini upo mfano katika kitabu cha Luka sura ya 8.
And it talks about the farmer who's scattering the seeds.
Inazungumza kwa habari ya mpanzi alienda kupanda mbegu.
That some of the seed, the seed fell on different types of ground.
Kwa hiyo mbegu hizi zilianguka katika udongo tofauti tofauti.
That some fell on rocks.
Mengine yalianguka kwenye miamba.
Like some, it just describes like all the different places where the seed was falling.
Kwa hiyo inazungumza aina tofauti tofauti za sehemu ambayo mbegu iliangukia.
But when Jesus goes on to explain the parable,
Kwa hiyo Yesu alipoanza kuelezea mfano huu
it says, let me find in verse 11,
inasema 8:12, Luka 8:11.
11.
Ndio. Nisome.
Yeah, it says the seed is the word of God. And the story, yeah.
I get it. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya mbegu hapa, Yesu alipoanza kutoa ufafanuzi wa ule mfano, alikuwa anazungumza kwa habari ya mbegu ni kama neno la Mungu.
Yeah, and so like the word of God has the ability to produce fruit.
Kwamba neno la Mungu linao uwezo wa kuzalisha matunda.
Yeah, and so because when the word of God, it fell on the good soil,
Maana yake kama neno la Mungu likitua katika udongo uliokuwa mwema ama mzuri, maana yake yatatoka matunda mazuri.
there was much fruit that came. And so it's so important for us to know the word of God in our lives.
Kwa ni muhimu sana watu wa Mungu kulijua neno la Mungu ndani ya maisha yetu.
But sometimes, like for me, things that have helped me in studying God's word,
Lakini kwangu mimi vitu ambavyo vimenisaidia na kusoma neno la Mungu,
this year I've been doing a reading plan, like to go through the Bible.
kwa hiyo mwaka huu nilikuwa nina mpango mzuri wa kusoma neno la Mungu.
And so like for me, I started reading the Bible in the order it was written, chronologically.
Kwa hiyo nilikuwa naanza kulisoma neno la Mungu katika ile namna ambayo vitabu vimepangwa.
And for me, it's super easy because I wrote it out, and then as I've been reading, I will mark it off.
Kwa hiyo mimi nikaandika chini kwenye karatasi kama hivi, alafu nikisoma nikimaliza natia tiki.
But it's so easy to find Bible reading plans even online.
Lakini ni rahisi sana kupata muktadha ambao unaelezea usomaji mzuri wa Biblia unapoingia kwenye mitandao.
Even in, I think many of you have the Bible app on your phone.
Lakini nafikiri watu wengi mnayo application za Biblia kwenye simu zenu.
They even have Bible reading plans that you can go through on there.
Lakini pia ipo mpango wa namna ya kusoma Biblia.
And then you can check off as you're reading.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia pale unapoendelea kusoma. Lakini wenye Biblia kubwa za Uzima Tele takatifu zile zina mpango katika kila kitabu.
Yeah, and to be honest, this was something God challenged me a lot in this year, was reading through the Bible this year.
Lakini katika kitu ambacho Mungu ameweka mzigo ndani mwangu mwaka huu ni kuisoma Biblia nzima.
Because for me, I hadn't read the whole Bible.
You have read.
Before, I hadn't read the whole Bible. Like, I'd read all of the New Testament, I've read all of the books, but I never had finished the prophets, the books of the
Kwa hiyo mimi nilishasoma vitabu vyote hapo mwanzo, Agano la Kale na Agano Jipya, vitabu vingine vyote hivi nimevisoma.
Yeah, and so this year God was challenging me to read through the whole Bible and to read the books of the prophets as well.
Kwa hiyo mwaka huu pia Bwana akawa ameniambia kwa habari ya kusoma Biblia nzima na kusoma vitabu vya manabii pia.
And for me, it helped me to have a plan of reading.
Kwa hiyo sasa kwangu mimi nilihitaji kuwa na mpango wa namna ya kusoma.
But for other people, like maybe you just need to start like small, just reading the Bible like 5 minutes a day.
Na kwa wengine pengine unahitaji kusoma Biblia dakika 5 tu kwa siku.
But it helps, it's good to get in a habit of having like spiritual disciplines where we're feeding our spirit.
Lakini ni vizuri kuwa na nidhamu za kiroho kwa ajili ya kulisha roho zetu.
Yeah, and in that same study I was reading,
Kwa ni na namna ile ile ya masomo yale yale ambayo nilikuwa nasoma,
it said that like the people who were reading the Bible or listening to the Bible every week,
watu ambao wanasoma neno la Mungu ama kulisikiliza neno la Mungu kila wiki,
their lives were more reflecting like the life of Jesus.
kwamba maisha yao yanafanania sana na maisha ya Kristo.
Like they weren't going out and getting drunk and having sex and all of these things.
Hawawezi kwenda kupata moja moto moja baridi, wala kwenda kutafuta burudani kwa wanawake ama kwa wanaume.
And it makes sense because when we're reading the Word of God, it's like washing over us, it's challenging us.
Lakini hii inaingia akilini kwa sababu unapoendelea kulisoma neno la Mungu, maana yake unasafishwa.
It's like a sword that like cuts into our hearts.
Ni kama upanga ambao unakata ndani ya moyo wako vitu ambavyo sio vyema manake.
And it can bring even like conviction as we're studying God's Word.
Na inaendelea kuleta ule ushawishi ndani mwako wa kuendelea kulisoma neno la Mungu.
And so like for this year, God has really been challenging me. Like, I want you to read all of the Bible through.
Kwa hiyo huu mwaka naona mzigo sana ndani mwangu Mungu ambao ameweka wa kusoma Biblia nzima.
And I have one friend that every year they always read the whole Bible through every year.
Kwa hiyo nina rafiki yangu ambao yeye kila mwaka anasoma Biblia nzima. Kila mwaka ukianza mwaka huu anaanza anasoma anamaliza, mwaka ujao tena anasoma anamaliza hivyo hivyo.
And I have another friend that every 4 months, like every year they do it in 4 months, they read the whole Bible through. Yeah.
Kwa hiyo nao rafiki yangu mwingine kwa miezi 4 anasoma Biblia yote kila mwaka.
But it's not like a law of how you have to, it says,
Lakini sio kama sheria unatakiwa kufanya hivyo.
but it's like how our body needs food every day.
Lakini ni inahusiana ama ni muhimu sana kufahamu kwamba namna ambavyo mwili wetu, roho zetu zinahitaji chakula kama vile mwili wetu unaohitaji chakula kila siku.
And so like if we're not feeding our spirits, we're going to start going to other things to get nourishment.
Maana yake kama hatutaendelea kulisha na roho zetu, basi tutaanza kufuata njia ambazo sio, tutaanza kufuata mwili sasa.
Yeah, and so another way
Lakini njia nyingine,
is being in a community of believers.
kuwa miongoni mwa waamini. So the first way is the word of God.
To study the Word of God, yeah.
Jamani, hapo naona anataja kwa mtiririko hapo. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kujiunganisha na Mungu kwa ambao hamjaandika. Sasa naona peni zimeshikwa. Mungu awabariki. Kumbe hapa kuna mtiririko mzuri manake. Kama unaweza kuandika unaweza kuandika. Kwa hiyo njia ya kwanza, mambo ambayo yanakurahisishia wewe kuingia katika uwepo wa Mungu ama kujiunganisha na Mungu ni neno la Mungu. Lakini jambo la pili ni kuwa katikati ya jamii ya watu walioamini.
Yeah.
Jambo la pili ni kuwa katikati ya jamii ya watu walioamini. Jambo la kwanza linalokusaidia wewe kujiunganisha na Mungu ama kuwa karibu na Mungu ni neno la Mungu. Lakini jambo la pili ni kuwa katikati ya waamini. Kuwa katikati ya waamini ama kutumia muda wako kuwa na watu waliookoka, waliozaliwa upya.
Oh, I remembered another thing with the Bible, was studying the Word of God. Sometimes, like, you can even listen to audio Bibles. Like if you're doing a lot of things or you're working out, you can listen to the audio Bibles.
Lakini kitu kingine kwenye hili namba 1 la neno la Mungu, ukiachana na habari ya kusoma, lakini unao uwezo kama uko busy ukifanya mambo mengine, unaweza ukasikiliza audio za neno la Mungu. Hizi Biblia zetu siku hizi kwenye simu zinazo audio ambazo badala ya kusoma unaweza ukadownload sauti Kwa hiyo badala ya kusoma ukiwa unafanya mambo mengine na una muda wa kusoma, unaweza ukawa unasikiliza neno la Mungu.
So then even if you're cleaning or you're working out,
Hata kama unafanya usafi ama unafanya mazoezi, bado unaweza kuendelea kulisha roho yako kwa neno la Mungu kwa njia ya sauti.
you're still like getting the word of God. And when you have the word of God in you,
Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu ndani mwako, maana yake itaanza kutiririka kutoka kwako.
it flows out of you. Like I'm sure you guys were together with Mike last week.
Nafikiri nyinyi mlikuwa pamoja na Mwalimu Mike hapa wiki iliyopita.
And you could just tell he knows the word of God. He can just open his mouth and the word of God comes out.
Kwa unaanza kuona, unaweza ukasema tu kitu tap, tayari neno la Mungu analijua, yani linatoka tu hapo hapo, keshajua ni sehemu gani.
And I believe that God wants us to get to such a place with his word that like people can ask the question, we just open our mouths and the word of God comes out.
Hivyo ndivyo ambavyo namna Mungu ambao anatamani tufike kwenye hivyo viwango ambavyo neno la Mungu linakuwa lipo na linatoka tu lenyewe.
Or the enemy can come with a thought that is not from God.
Kwa hiyo hata adui akija na mtazamo ambao sio neno la Mungu,
Like maybe like your friend gets really sick,
kwamba rafiki yako anaumwa sana,
and the enemy is like, oh, they can't be healed, they're going to die.
alafu shetani anakwambia huyu hawezi kupona, huyu anakufa.
Then you could start saying, no, like I know that is not from God.
Na unasema, unaweza ukakiri kwamba hapana, hii sio kutoka kwa Mungu.
Because Jesus came to bring life.
Kwa sababu Yesu alikuja ili kuleta uzima.
And he will live, my friend is going to live and not die, and they will declare the works of the Lord.
Na utakiri kwamba rafiki yangu hata kufa ataishi.
And you know, sometimes even when you're praying, like God will bring the scriptures to like pray.
Kwa hiyo hata unapokuwa unaomba, wakati mwingine Mungu anaweza akaleta neno kwa ajili ya kuomba kwa kupitia neno.
Yeah, and so the word of God is a really powerful way.
Kwa hiyo neno la Mungu ni njia yenye nguvu sana.
And it's a way for us to like look at Jesus and feed our spirits.
Ni njia ambayo inatusaidia sisi kumtazama Yesu, lakini kujilisha roho zetu.
And then for me, a big one is the second one is being in a community of believers.
Lakini hii ya pili kwangu mimi ni kubwa sana, kuwa katika jamii ya watu walioamini.
Let's read Hebrews 10, 24 through 25.
Waebrania 10 24 25. Waebrania 10 24 25. Waebrania 10 24 25. Waebrania 10 24 25 nayo inasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. And so it says to continue to meet together with other believers,
Kwa hiyo inazungumza hapa kwamba tuendelee kukusanyika kama ilivyokuwa desturi, kukutana na waamini wengine, kutiana moyo sisi kwa sisi,
to encourage each other, to motivate each other to keep going in the love of Jesus.
kuwanyanyua ama kuambia ama kutiana moyo sisi kwa sisi kuendelea kutembea katika upendo wa Kristo.
And even if we read in Acts 2,
Hata pale unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2.
let's turn there.
Hebu tuende pale Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. The book of Acts chapter 2 verse
40, 42.
42. Mlugulu.
So 42, 44, and then 46 through 47.
Mlugulu bwana zima bwana, Mlugulu bwana. Bwana leta mambo ya milimani bwana. Matendo ya Mitume 2 42 and then 40.
I guess you can just read to 47. It'll be easier than skipping around.
43 mpaka 47. Asante. Biblia inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu Na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Yeah, and so this is another picture of the believers coming together in fellowship and eat, breaking of bread and many things.
Kwa hiyo ndiyo namna ya waamini walivyokuwa wanakuja pamoja, wakimega mkate kwa pamoja, wakiwa na ushirika, wakila chakula pamoja.
Yeah, and so like it's a part of a model of the church is to be together in community.
Kwa ni sehemu ya mfano wa kanisa kuwa pamoja.
Yeah, to be together as a family.
Kuwa pamoja kama familia.
In Proverbs 27:17,
Lakini Mithali 17.
27,
27, Mithali 27:17. We're going to read it.
Sure.
Mithali 27. Mithali 27:17. Proverb 27:17.
Mm-hmm.
Yes. Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake, auonavyo mtu wa rafiki yake.
Yeah, and so like when we're together, we're actually sharpening each other in our faith.
Kwa hiyo maana yake tunapokutana kwa pamoja, kila mmoja anamnoa mwenzake.
And sometimes if you think of a sword being sharpened,
Kama ukiona tafakari kwa namna ambavyo ya upanga unavyonolewa,
it's pretty intense. Like it's not always an easy process.
I get it.
Yeah.
Kwa sio kitu rahisi sana kama umeshawahi kushuhudia na kuona namna ambavyo upanga unakuwa unanolewa.
And so even for us, sometimes when we're together, we're having conversations that are hard.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapokutana pamoja tunaweza kawa tuna mawasiliano au mazungumzo ambayo yanakuwa ni magumu wakati mwingine.
Maybe we're seeing things differently.
Ama tunaona vitu tofauti,
And so we're discussing things and we're coming together.
ama tunakuwa tunazungumza na discuss, kujadiliana vitu tofauti.
We're talking, and so it can feel like you just are scraping against iron.
Kwa hiyo unaanza kuona namna ambayo tunatiana nguvu manake na kunoana sisi kwa sisi.
But we're actually sharpening each other.
Lakini kimsingi ni kunoana sisi wenyewe.
We actually need to be around people that are different than ourselves.
Kwa ni muhimu sana kuwa katikati ya jamii ya watu ambao wako tofauti na sisi ambao ni waamini.
Because we learn together, we grow together, we're all one in Jesus.
Kwa sababu tunajifunza kwa pamoja, tunakuwa pamoja, lakini sisi wote ni wamoja katika Yesu.
But sometimes we see things differently.
Lakini kiukweli wakati mwingine tunayaona mambo tofauti.
But when we have the foundation of love,
Lakini tukiwa tuna msingi wa upendo,
like we're able to even grow together in love.
tunakuwa tuna uwezo wa kukua pamoja katika upendo.
Yeah, and so like that's part of growing together is sharpening each other.
Hiyo ndiyo sehemu ya kukua pamoja na kunoana sisi kwa sisi.
Yeah. And so being together with a group of believers is such a big thing.
Kwa hiyo kuwa pamoja kama kikundi cha waamini ni kitu cha muhimu sana.
Yeah, and you can do much more when you're together with other people.
Na unaweza ukafanya zaidi ya mambo mazuri zaidi hasa unapokuwa pamoja na watu.
I remember the saying that says one puts 1,000 to flight, but two put 10,000 to flight.
Ninakumbuka andiko linalosema mmoja huua maelfu lakini wawili huua makumi elfu.
And if you're alone, you can't stay warm, but when you're with other people, then you can stay warm. It's like a proverb, yeah.
Kwa hiyo kwenye Mithali nafikiri nazungumza hivyo. Kwa hiyo peke yako unaona kwamba huwezi kushinda watu wengi, lakini unapokuwa wawili mnakuwa mna uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi.
Yeah, and so like part of the design of the early church was to be together in community.
Kwa sehemu ya kanisa la kwanza ambalo liliundwa ni kuwa katika jamii ya watu ambao wameamini.
And a lot of the times where we get into trouble in our lives is when we're isolated and when we're alone.
Na mara nyingi tunapopata changamoto na shida ndani ya maisha yetu ni pale ambapo tunajitoa wenyewe kwenye kundi la waamini.
Because that's when the enemy tries to come and attack us.
Kwa sababu hapo ndipo sehemu hapo shetani anataka kuja na kukushambulia pale unapotoka kwenye kundi katikati ya watu ambao wameamini.
Yeah, even like if you think of a lot of animals, like they go together in packs or in herds.
Kama vile ambavyo unakuwa unatafakari kwa habari ya wanyama wanapokuwa wanaenda kwa pamoja kwenye kundi moja.
Because then when one of the other animals is trying to eat them, it's hard because there's a big group together.
Kwa hiyo kama ukiangalia kule mbugani, wanyama wanapokuwa wanaenda kwa pamoja, hata wanyama wengine wakali ambao ni Ni feeder wa hao wengine, inakuwa ni ngumu sana kwenda kukamata mnyama mmoja na kumla wanapokuwa pamoja.
Yeah, because they're protecting and looking out for each other as well.
Kwa sababu wanalindana wao kwa wao.
But when an animal is alone, it's easy for a wolf or something to just come and take the
Lakini baada ya hapo mnyama mmoja akitoka tu akichepuka katikati ya wenzake.
Yeah, and so like for us, a lot of times like the enemy tries to isolate us. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingine pia hata kwetu adui ama shetani anajaribu kututoa, anajaribu kukutoa katikati ya jamii hii ya watu walioamini.
Because when you're in a place where you're going through a hard time,
Kwa sababu katika hiyo sehemu unaweza kuwa unapitia changamoto, manake nyakati ngumu.
and you start to have thoughts that aren't coming from God,
Na unaanza kuwa na fikra ambazo hazitokani na Mungu.
if you're alone, you might start out like, having a lot of faith.
Kama uko peke yako, unaweza say it again.
So like you could be starting out even having a lot of faith, like,
Unaweza ukawa unasoma hata namna ya kuwa na imani,
but if the problem keeps coming and coming and coming,
lakini matatizo yakiwa yanakuja, yanaendelea kuja, yanaendelea kuja, unachoka.
and then you get tired, then you start looking and being like, oh, I'm never going to get out of this problem.
Alafu unaanza kuona siwezi kutoka kabisa kwenye hii sehemu.
And then you start actually to listening to the things that the enemy is saying.
Alafu unaanza kusikiliza yale mambo ambayo shetani anasema.
But because you're alone, it's really hard to stand back up.
Kwa sababu uko peke yako, ni ngumu sana kusimama.
But if you're with other people, you can tell them like, oh, I'm going through this thing.
Lakini ukiwa na wengine, unaweza ukawaambia, jamani, ninapitia changamoto fulani, ninatafakari kwa habari ya kitu fulani.
I'm thinking of this thing. And they can start to be like, speak into you the word of God.
Na wanaanza kuzungumza neno la Mungu kwako.
To speak in the truth of God.
Wanaanza kulisema neno la Mungu, ile kweli ya Mungu ndani.
To speak in what God is saying over you.
Wanaanza kusema kile kitu ambacho Mungu anasema.
And so like being with other believers is such a big, important thing in our lives.
Kwa hiyo kuwa katikati ya waamini ni sehemu ya jambo kubwa sana kama mtu uliyemwamini Kristo.
Yeah. So I think maybe we can take like a 10 or 15 minute break and then we can keep going. Yeah.
Dakika 10, 15. 15, eh?
15, yeah.
15 za mapumziko, alafu tutaendelea tena.
Because I see people are needing to move around a bit.
Kwa sababu naona kabisa uso za watu zinazungumza kwamba zinahitaji mapumziko.
Yeah. So maybe 15, dakika 15 and then.
Mungu awabariki sana. Kwa hiyo dakika 15 tutarudi hapa. Sasa hizi saa ngapi? Sasa hizi ni saa 4 kamili. Kwa hiyo dakika 15 turudi hapa. Sasa baba wewe, inabidi nizungumze na Beni. Jioni upige hapa na Alex.
Sawa, haina shida.
Nafikiri na changamoto mchana wa leo sitakuwa na uwezo.
Yaani mimi rafiki yangu, mimi niko huru. Hii ni kazi ya Bwana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo niwe na amani kabisa, changamoto.
barikiwe baba.
Amen. Barikiwe.
Haleluya. Mwalimu karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Umepumzika vizuri? Okay, sawa. So I think we'll start with two questions that I want to ask you guys.
Tutaanza na maswali mawili.
But we'll start with the first one.
Tunaanza na swali la kwanza.
So we've been talking about how, like, ways that we can feed our spirits and be close to God and grow.
Tumeanza kuzungumza kwa habari namna ambavyo tunaweza tukajilisha roho zetu na namna ambavyo tunaweza kuwa karibu na Mungu.
So we talked about the Word of God
Kwa hiyo tumezungumza mambo mawili ambayo yanatupeleka karibu na Mungu. Tumeona neno la Mungu, jambo la kwanza.
and then to be together with a community of believers.
Lakini jambo la pili, kujiungamanisha ama kuwa kwa katikati ya jamii ya watu walioamini.
So I wanted to ask if anyone had an example of a time in their lives
Nataka nipate mtu ambaye atatuambia kama mfano sehemu moja katika maisha yake
where you were going through a hard time,
ambao ulikuwa unapitia changamoto nyingi,
but a community of believers or a friend that was a believer helped to encourage you.
rafiki ama jamii ya watu walioamini ulikuwa katikati yao wakakutia moyo.
Because it's good to share testimonies and encourage each other too.
Ni vizuri sana kushirikisha ushuhuda ili kujengana sisi kwa sisi. Kwa hiyo nataka nisikie mtu mmoja ambaye anaweza akatupa mfano wa kipindi ambacho alikuwa anapitia nyakati ngumu na shida nyingi, lakini alipokutana na jamii ya watu walioamini, inawezekana ikawa kanisani ama inawezekana kikundi cha watu mnaokutanika sehemu fulani, ukasikia neno wakakutia moyo, ama rafiki wa karibu akaja akakwambia kitu fulani, kweli ya neno la Mungu ndani mwako likakutia nguvu na ukavuka hiyo sehemu. Chete, njoo zako.
Oh, should give them.
Mungu akubariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nipende kusema kwamba namshukuru sana Mungu kwa watu ambao niliokutana nao, wale ambao waamini.
Na kipindi cha katikati hapa nilikuwa napitia mambo fulani ambayo ya changamoto kuhusu familia, maana pia mimi mwenyewe, na ikiwa ikifika usiku, kila ikifika usiku nakaa peke yangu, nakuwa mtu ambaye nalia sana. Nalia sana nikitazama watu huku pande huku na huku sielewi. Yaani sawa sawa kama nilikuwa naona kiza, maana kila nikitazama mbele yangu naona sielewi, yaani sioni chochote, nilikuwa naona kiza. Lakini namshukuru sana kwa watu ambao niliokutana nao, na kwa sababu pia nilikuwa mtu ambaye naenda kanisani, lakini kikubwa nilikuwa namshukuru sana dada Oliver. Ni mtu ambaye anaweza akaja pale nyumbani akanichukua namsindikiza, na huku anazidi kunipa ushauri, anazidi kunipa neno la Mungu, anazidi kunitia moyo. Kwa hiyo niseme kwamba asilimia kubwa amenitia moyo sana yeye. Kwa hiyo japo na wengine nao wamekuja kushiriki kunitia moyo zaidi na zaidi. Sasa ikafika kipindi sasa ile hali sasa hivi siwezi nikakaa tena nikafikiria changamoto, nikafikiria kwa nini napitia hivi, yani sifikirii. Yani wala sijawahi kulia tena toka hapo. Lakini yote imefanyika kwa sababu ya kukaa na wale ambao waamini. Laiti kama ningekopa kwamba yale nilikuwa napitia afu nikakaa na watu ambao nao sio waamini wa Mungu, kwa kweli sidhani kama ingekopa yale yote yangeisha. Zaidi ndo ningezidi kufanyaje kuangamizwa. Lakini nashukuru Mungu kwa hilo. Amenisaidia sana.
So sharing that you testimony changes, like Dada Olive helped a lot, and then different believers too.
Amen. Nafikiri sasa itabidi tuzungumze. I don't know if I should translate it, so because we are recording it, because the voice will be going there and then we'll be looking like standing nothing we are, I don't know how they are doing it.
Oh, maybe Emmanuel can edit it.
I don't know. Sijui. Okay.
Yeah.
Tunakaa.
Oh, unless you, what are you saying, that they should come and stand at the front? Or?
No.
Okay. Okay.
Karibu.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuna wakati kabla sijaokoka na ndio ilikuwa pia chachu ya mimi kuokoka kipindi hicho. Kulikuwa kuna kikundi pale chuoni kilikuwa kinaitwa TAFES, Tanzania Evangelical Fellowship of Students. Sasa TAFES ilikuwa ni kikundi cha waamini pale chuoni ambao wenyewe walikuwa wanajiita interdenominational, yani hawaangalii dhehebu umetoka sio wapi, ila kikubwa tu uje muamini Yesu na uwe sehemu ya ile jamii. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana kifamilia, mawasiliano na wazazi kuna wakati yalikuwa sio mazuri sana, lakini pia binafsi nilipitia changamoto ya kiafya. Yaani nilikuwa naumwa na kichwa ambacho sikujuaga kilitokea wapi. Nikafanya mpaka CT scan kila kitu, lakini bado nikawa nasikia, na wakasema hamna shida. Sio kwa muda mwingi nilikuwa nakaa ndani na nalala na yaani sijishughulishi kiujumla. Lakini nakumbuka kile kikundi walikuja, walinitia moyo, waliniombea, wakanikaribisha kwenye fellowship. Basi nikauona upendo wa Mungu kwa staili hiyo. Lakini pia nakumbuka mwaka 2018 pia nilipata msiba wa mama yangu mzazi. Lakini namshukuru Mungu kwa jamii ambayo ilikuwa inanizunguka, kwa sababu ilikuwa ni jamii ya waaminio. Mungu aliwatumia sana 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 kunitia moyo, kuniombea, kukaa na mimi kwa ukaribu. Naweza kusema pia ni miongoni mwa watu ambao walinijenga sana kwa kipindi kile, lakini yote kwa yote tunasema Mungu ni mwema. Kwa hiyo tunavyoona jamii fulani inatusogelea, watu wanaoamini tusikimbie kushikamana na watu ambao wanaamini, wamemwamini Mungu. Amina.
Amen. Mwingine?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Na mimi namshukuru Mungu, nimetiwa faraja sana na watu ambao wamemwamini Mungu, kwa sababu nilipoingia hapa Zanzibar tulipitia changamoto sana ambayo ilitukatisha tamaa. Hata kanisani tukakata tamaa, hata tulikuwa hatuendi.
Lakini tumekaa sana bila kwenda kanisani. Kanisa lilikuwa karibu, tunasikia tu watu wanaimba, lakini kwenda karibu pale tulikata tamaa kwa sababu tumepigwa kimaisha. Kwa hiyo tukakutana na watu wakatutia moyo. Baadaye tukaanza kwenda kanisani. Ile siku ya kwanza tu tulipoenda kanisani tukafarijiwa sana, ndo ikawa mwendelezo moja kwa moja mpaka leo. Tukapata amani, tukapata furaha. Kwa hiyo kuwa na Mungu mpaka sasa hivi najisikia amani, kwa sababu watu ambao walikuwa karibu nasi walitufariji sana, walitutia moyo.
Na mimi Bwana Yesu asifiwe.
Toa nusu mwanangu.
Sawa.
Weka karibu na mdomoni bwana, lakini usiile.
Kwa kweli kuna faida kubwa ya kukutana na Wakristo kama hivi. Nilipofika Zanzibar nilikutana na changamoto kidogo ya maeneo nilipokuwa nakaa, kwa changamoto msosi, vitu kadhalika, lakini nilipofika kwa watumishi kanisani, wala nakupiga kisinia, kiepe. Kwa hiyo nikajikuta yani hata ile huzuni ya nyumbani sipati. Kwa hiyo katika makusanyiko nipata faida sana kubwa. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ya kuelezea mengi, ila ninayo, lakini mimi ninamshukuru Mungu kwa sehemu ambayo nipo mpaka leo. Namshukuru Mungu kwanza kunikutanisha na mama na baba. Imekuwa ni sehemu ambayo wamekuwa wakinifariji, wamekuwa wakinifundisha mambo kadhaa na kadhaa. Na pia namshukuru Mungu kwa kunikutanisha, alinikutanisha na Abduli muda mrefu kidogo. Tumekuwa ni watu ambao tumekaa kwenye mambo ya kuimba imba haya, lakini tulikuwa tukishauriana mambo kadhaa. Tumepitia mambo mengi sana, yeye mwenyewe anajua. Tumeishi sehemu mbalimbali kupambana na maisha hivi na hivi, tufanyeje, lakini yote hayo hayakufanikiwa. Lakini tunamshukuru Mungu. Kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunafanya na kuna tamasha lilipita, tulikuwa tunajitahidi kumuita Mungu atusaidie. Pekee namshukuru Mungu mpaka kwa hii nafasi kufika hapa. Mimi sikujua kama labda rafiki yangu ningemkuta hapa, sijui, lakini siku ambayo nilikuwa nataka kuja nikamuuliza vipi, unaenda wapi? Naenda chuo. Nikasema na wewe kumbe humo? Akasema kumbe Bwana na makusudi na sisi. Kwa ni sehemu pekee ambayo ninamshukuru Mungu kwa sababu yani wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakitulisha maneno ya Mungu na ushauri mkubwa sana. Kwa hiyo kufika mpaka hii leo ni neema ya Mungu. Sijui mimi ningekuwaje kabisa, yani sijui mpaka muda huu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Mama Yona bwana, Biblia inasema kila aliye na Yesu anao ushuhuda bwana. Sasa wewe
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya yani nimesema kwamba tutoe ushuhuda kama uliwahi kupitia changamoto ukakutana na watu ambao waamini wakakubeba. Na mimi ni mmoja wapo. Mimi ni
Lift up your voice a little bit. Mwanangu unatunongoneza.
Mtanisamee jamani, najisikia vibaya kwa hiyo natumia nguvu na kuwa naumia. Sasa nilivyokuja huku nilikuwa nafanya kazi. Baadaye nikawa nakaa kwenye chumba changu. Sasa nilikuwa naumwa. Nilivyokuwa naumwa nikaenda kwa blaza hapo. Nikaenda pale wakaniambia usikae mwenyewe, kama unaumwa njoo nyumbani kwanza, ukikaa sawa utarudi. Sasa ile nilivyokuwa naumwa nimekaa kama wiki moja, nikawa nimepona, nikarudi sasa kule kwenye chumba changu. Nilivyorudi kule nimefika tu hivi, wakaniambia unatakiwa uhame. Au sasa nikipiga picha sina yani kwa haraka siwezi kupata chumba, akanirejeshea pesa. Kwa hiyo yani nilikuwa kwenye emotion ambayo sio ya kawaida kwa sababu chumba kwa Zanzibar kupata kwa haraka ni ngumu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, akina blaza hapo na familia yake, mke wake na Sister Rosie wakawa wananitia moyo, walikaa na mimi. Kwa Kwa hiyo nimejisikia furaha na nina ushuhuda kupitia hilo kwamba ni watu ambao wameokoka, na nilivyokuwa pale nimejifunza vitu vingi na imekuwa sehemu ya mimi kusema na Mungu zaidi kupitia wao, kupitia maisha yao pia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mbona unampita jirani bwana?
Ya msemaji kwanza.
Usimwache bwana. Kila aliye na Yesu anao ushuhuda. Wewe kweli huna kitu kwenye maisha yako uliyosema, yani kwa kweli Yesu, yani hapa nimemuona Yesu kupitia jamii ya watu fulani. Hauna? Basi ubarikiwe, usiwe na hofu.
Sina hofu, lakini sina ushuhuda kusema.
Una ushuhuda? Bwana ataweka ushuhuda ndani mwako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona faida katika kukaa katikati ya waumini. Nakumbuka 2017 nilipitia kwenye changamoto ya familia takriban kama miaka miwili. Nilikuwa kama familia yangu au tuseme kiufupi baba yangu alikuwa amenikataa kwa sababu ya wokovu. Lakini nilikuwa ninapata ushauri kwa washirika, kwa watu ambao wanamwamini Mungu. Baba yangu alinikataa hata kiasi kwamba ana uwezo hata kuninyima chakula, kuninyima mavazi, lakini kutokana na kwamba nilikuwa niko katikati ya watumishi wa Mungu, hivyo vyote sikuviona tena kwa sababu nilipata msaada kwa wale watu. Nilipata ushauri, kama ni chakula nilipata. Kwa hiyo jamani, ni muhimu sana kuwa katikati ya watu.
Wewe vipi? Acha mambo yako bwana. Do you want more?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni share kitu kimoja. Umuhimu mkubwa sana wa waamini. Unajua mpaka naweza nikasema nimefikia level hii ni kwa sababu Mungu ameniketisha pamoja na watu waliookoka. Kwa sababu maamuzi ya kuokoka niliamua mimi mwenyewe. Lakini ni namna gani nitakuwa katika ule wokovu ni kwa sababu Mungu aliniweka katikati ya waamini. Na baada ya kuniweka katikati ya waamini, jinsi walivyokuwa wanafanya na maamuzi yangu sasa ikawa inanipa hofu, kwa sababu ninapokuwa katikati yao na vingi nafanya, hasa katika masuala ya kuimba, masuala ya kwaya hizi, ibada za vijana. Sasa inaanza kukupa hofu kwamba hata ukiwa nje, ukiwa peke yako unaweza ukafanya jambo, lakini unafikiri wale wenzangu wakiniona hiki kitu au wakisikia kwamba na Meshack naye amefanya, kwa hiyo tayari italeta picha mbaya. Sasa baadaye kumbe ni Mungu anatumia ile njia kuendelea kukujenga, kuendelea kukuimarisha mpaka sasa wewe mwenyewe ukiwa peke yako, sio kwamba utafanya ili waamini wakuseme, utafanya wewe kama wewe. Kwa mimi naweza nikasema kitu kikubwa sana ambacho kimesaidia mimi kufika hapa na kumjua Mungu zaidi ni kwa sababu ya ile jamii ya watu waliookoka ilipokuwa katikati yangu na walipokuwa wakinisimamia. Ndiyo, ni kweli nimeokoka nikiwa bado kijana sana, lakini ni namna gani ya kukuza ule wokovu ni kwa sababu nilikuwa katikati yao, kwamba nikitoka nje na mazingira yale naamini kwamba hata nikifanya jambo baya watalisikia. Hichi kitu kilikuwa kinanitesa sana akilini kwamba nikisema nimekosea huku alafu kanisa likajua kwamba Meshack amekosea, ilikuwa inanipa kama aibu fulani. Kwa hiyo ile pale ikawa inanilinda mpaka nimekuja kufikia level ya mimi mwenyewe kujitambua kwamba hata nikiwa sehemu yoyote mimi mwenyewe na Mungu mwenyewe itakiwa na inanipasa nisimfanyie Mungu kitu chochote kibaya. Kwa hiyo naweza nikaona hapa katika hili neno la kuwa katikati ya waamini ni kitu kizuri sana na kimenijenga na bado kinaendelea kunijenga, kwa sababu nimekuja Zanzibar, walionipokea ni waamini, walionionyesha maeneo ya mimi kukaa ni waamini, na mpaka sasa hivi ninaendelea kukutana na waamini. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha na ni baraka kubwa sana. Amen.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naweza nikastoria kidogo kwa sababu na mimi changamoto nimeziona.
Wakati nimefika kuanza kuifanya huduma ya Mungu hapo kwenye kisiwa, nikafanya kazi vizuri, nikastukia changamoto zimeingia. Zikaendelea kweli, ni za moto kweli kweli. Lakini tuliendelea vizuri, nikastukia sasa tukasema tununue mabati tuwezeke. Sasa kile kiwanja tulikuwa tumeazima tu, akasema kwamba tutakuja tuwasiliane. Sasa ikafika tulipompigia kwamba tunataka tufunike sasa, akasema a, mnisubiri nije. Alipokuja akasema hamna, mtulie kwanza, hiki kiwanja nataka nijenge mimi. Sasa kukatokea kwa mambo magumu, watu wakasambaratika. Sasa tutakaaje, tutafanyaje? Nikaingiwa na hali ngumu kweli kweli. Sasa nifanyeje hapa? Nikakaa kwenye hali hiyo ya ugumu tu, watu na mnaabudu wawili watatu, mara hamna kabisa, unabaki peke yako. Lakini Roho wa Bwana ananiambia nenda, habari ya kubaki peke yako sio ya kwako. Basi ninaenda. Lakini nimepitia hivyo, nikastukia napigiwa simu kule, mshirika mmoja alikuwa anakaa mkoa si ni wilaya na ni Muleba, mkoa wilaya. Wilaya ya Muleba hivi. Akaniambia hebu soma kitabu cha Yona sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nikasoma pale. Na huyu naye aliyapitia magumu. Niliposoma nikajifikiria, kwa hiyo unapoyaona haya uwe na bidii ya kumtafuta Bwana. Soma na kitabu cha Luka sura 22 na ule mstari uanzie mstari wa 38 mpaka 44. Utayaona mambo makubwa. Hata Yesu wakati anataka kuingia kwenye msalaba hakuwa hivi hivi, mpaka aliingia kwenye maombi mazito, na hatimaye Bwana akaja akamtia nguvu ili akapata kuvuka kwenye hali ile. Kwa hiyo inapoingia yale, unabadili maombi ya kawaida, unaingia kwenye maombi ya kumtegemea Mungu, sio kwa akili zako, ili Bwana afanye umuone. Kwa hiyo nilijitahidi kwa hali ile, kwa kweli nilimuona Mungu, nikastukia watu wamekuja ambao wale siwafikirii, Bwana akawaleta. Ndo si kaka yako yule anaitwa Jacob.
Yeah.
Ndo wakajitokeza na kina Alex, na bwana mmoja anaitwa Deo anakaa Mwanza yule. Wakapatikana kama watu wanne hivi, na wakapitia kuna mchungaji mwingine kwenye kisiwa karibu na huko, wakaja pale sasa ndo wakawa wananiambatanisha. Sasa nikaanza kupata amani sasa, maana nilikuwa hakuna hata mtu wa kuja kunisalimia, na kisiwa kile nacho kiko mbali na wengine. Basi kwa hayo kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa yale Bwana, mpaka sasa amani ipo, ninaendelea kumuona Mungu. Sina mengi, na Mungu awabariki.
Okay. Amen. Yeah. Thanks for sharing your testimonies.
Asanteni sana kwa kushirikisha shuhuda zenu.
Because I think it is good to study the Word of God
Ni muhimu sana na ni vyema kusoma neno la Mungu
and to go through the things of how to feed our spirits.
na kwenda katika vitu ambavyo vinatuonyesha sisi namna ya kuridhisha roho zetu.
But it's even better to hear the testimonies too, because it encourages us in our faith.
Lakini pia ni muhimu sana kusikiliza shuhuda kwa sababu zinatutia moyo katika imani yetu.
Yeah, and so I had one more question.
Na nalo swali lingine tena zaidi.
I know yesterday we were teaching a lot, so today I want to have more discussion too.
Ninajua kwamba jana tulifundisha sana, lakini leo nilikuwa natamani pia kupata mazungumzo, majadiliano.
Yeah, and so we are also talking about how the Word of God is such a powerful part of our lives.
Na tumeangalia namna ambavyo neno la Mungu lilivyo na nguvu sana katika sehemu ya maisha yetu.
So I wanted to ask, what was a time that you remember where God spoke to you through his word and it encouraged you?
Nataka sasa nisikie watu ambao walikuwa wanapitia nyakati ngumu na Mungu akasema nao kupitia neno lao na likawatia moyo kuvuka katika hiyo sehemu.
I'll share a story from my life.
Nitashirikisha habari kwenye maisha yangu.
So I remember in 2016,
Ninakumbuka 2016
I did the training in Zambia with Overland.
nilifanya mafunzo ya muda mfupi pale Overland Zambia.
It's similar to this, where it's 3 months where you're listening to teachings, you're growing in the Lord.
Ni vivyo hivyo hivyo kama ilivyokuwepo hapa kwa miezi mitatu, napata mafundisho na Kupitia neno la Mungu.
And at the end, they're like inviting you to work alongside of them.
Kwa hiyo mwisho wanakualika kama unaweza kufanya kazi pamoja nao.
And so when I had prayed about joining Overland,
Kwa hiyo nilipokuwa naomba kwa ajili ya kujiunga na hichi kikundi cha Overland, nilikuwa na amani ya Bwana ndani ya moyo wangu.
I had a peace from the Lord. And so I said yes to coming to Zanzibar.
Kwa hiyo nikasema sawa, nitaenda Zanzibar.
But then when I went back to America, so with us, we have like a season where we have to build partners and like,
Kwa hiyo niliporudi Marekani, lakini kwetu sisi tunao kipindi ambacho tunahitaji kupata watu ambao wanaweza wakatusapoti.
yeah, and so I was going back to try to get the support so I could move to Zanzibar.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda Marekani kwa ajili ya kupata watu ambao watafanya kazi karibu na mimi kwa ajili ya kunisaidia ili nije hapa Zanzibar.
But when I went back to America, there were so many things going on in my family.
Lakini niliporudi Marekani kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika familia yangu.
My parents had separated.
Wa familia yangu, baba yangu na mama yangu wakawa wameachana, wametengana.
My brother had abused my sister. Like there was a problem where, I don't know how you explain it in Swahili, but there was a problem where there was abuse in my family, and so my brother had to leave my family also. So there's a lot of division in my family.
Kwa hiyo familia kiufupi ikawa imegawanyika, baba na mama wametengana, kaka na dada hapo katikati hakuna uhusiano mzuri, kaka ameondoka ndani ya familia, kwa hiyo familia imeparaganyika manake.
Yeah. Yeah. So there's a lot of problems inside of my family,
Kwa hiyo kulikuwa kuna matatizo mengi ndani ya familia, kulikuwa hakuna fedha.
and I had no money. So I had to start working jobs because my family also didn't have money. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya kazi, maana hata familia yangu yenyewe ilikuwa haina fedha.
And so I remember I was working 2 jobs.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nafanya kazi mbili.
I was helping my mom to get a place to live.
Kwa hiyo nikasaidia mama yangu kupata sehemu ya kukaa.
And there's many, many things going on in that time.
Kwa na mambo mengi yalikuwa yanaendelea wakati huo.
And at that time, God had called me to go do missions in the nations.
Na wakati huo Mungu ameniita sasa kwenda kufanya umisheni kwenye mataifa.
And I was like, God, how am I going to be able to go to the nations?
Na nikawa namwambia Mungu, inawezaje mimi sasa kwenda kwenye hayo mataifa ambayo unataka mimi niende nikafanye umisheni?
Like, I don't know where to get support from.
Sijui hata nitapata ya huko kusaidiwa wapi na wapi.
I don't even know how to help my family.
Hata sijui namna ambayo naweza kwenda kuisaidia familia yangu.
And so I started to get in a very bad place.
Kwa hiyo nikafikia sehemu mbaya sana.
And so I was working all day.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi siku nzima.
I was helping my family.
Nilikuwa nasaidia familia yangu.
I was trying to meet with people to get support for missions,
Nilikuwa najaribu kukutana na watu ili kupata support kwa ajili ya umisheni.
but it wasn't going well.
Lakini haya mambo yote yalikuwa hayaendi vizuri.
It had been 2 years since I said yes to go to missions,
Kwa hiyo ilikuwa ni miaka miwili tangia nimesema ndio kwenda kufanya umisheni.
and I had very little support.
Lakini nilikuwa nasaidiwa kidogo sana, ile support ilikuwa ni ndogo sana.
But I really felt passionate about sharing the gospel to people.
Lakini nilikuwa nasikia sana shauku ya kushirikisha injili kwa watu.
I really felt passionate that I really felt like God was telling me to go to the nations.
Na nilikuwa nasikia shauku sana kwamba Mungu ananiambia na lazima niende kwa mataifa.
But when I was looking at my circumstances, I was like, how is it possible?
Lakini nilipokuwa nikiangalia changamoto zangu, nikasema hii inawezekanaje?
And I started to get in a very bad place because nothing was going well and things were going bad for a couple of years.
Nikaanza kuingia katika sehemu mbaya sana kwa sababu hakuna kitu ambacho kwa kinaenda vizuri, kila kitu kinaenda mrama.
And so I wasn't in a good place.
Kwa hiyo sikuwa katika nafasi nzuri.
But I was still praying and trusting the Lord.
Lakini nilikuwa bado naendelea kuomba na kumwamini Bwana.
And it was like around that time that I met a community of believers in that area.
Na wakati huo nilikutana na kikundi cha waamini katika hiyo sehemu.
And it was the couple I had shared with you about named Jim and Marcia.
Ilikuwa ni mmoja ya wanandoa ambao nilikutana nao, niliwashirikisha tayari jana.
And they started speaking God's promises over my life.
Kwa hiyo wakawa wanatamka ahadi za Mungu katika maisha yangu.
You know, sometimes I would share, like, I would cry and I'd be like, oh, I want to follow God's call, but I don't know how to do it. I don't think I can ever get there.
Kwa hiyo walipokuwa wanaona ninalia, nasema ninasikia wito wangu, lakini sidhani kama naweza kufanya hivyo kwa sababu siwezi, sioni namna yote ambayo naweza kutimiza hilo.
Yeah. And they would say, look at God, Sarah.
Na wakawa wananiambia muangalie Mungu.
He is able.
Yeye ni mwenye uweza.
He is able to help you.
Yeye anaweza kukusaidia.
He is able to help your family.
Yeye anaweza kusaidia familia yako.
He is able to bring everything that you need to go
Yeye anaweza kuleta kila kitu ambacho unahitaji wewe ili uende, kwa sababu amekuita wewe.
because he has called you to go. And so look at God, Sarah.
Kwa hiyo muangalie Mungu.
And so they would encourage me when I was in a bad place so many times.
Kwa hiyo walikuwa wananitia moyo mimi nilipokuwa katika nafasi ama sehemu mbaya na ile huzuni niliyokuwa nayo.
And it was like they're speaking God's Over me.
Kwa hiyo alikuwa anatamka maneno ya Mungu kwangu.
And so I started to be like, oh, yeah, like it started to build me up in my faith.
Kwa hiyo ikaanza kujenga imani yangu.
And I was like, you know, God is able to do that.
Na nikaanza kuona kweli Mungu anaweza kufanya hivi.
And I started to study all of the stories in the Bible.
Na nikaanza kusoma hadithi katika Biblia.
And all of the people that God called,
Na watu wote ambao Mungu alikuwa amewaita
they came from very hard circumstances.
walikuwa wamepitia changamoto nyingi sana.
Like even the story of Abraham.
Hata ile habari ya Ibrahim
He said, I have called you to be the father of many nations.
kwamba nimekuita uwe baba wa mataifa mengi, lakini alikuwa ni mzee sana, mke wake alikuwa mzee sana.
But he was very old. Sarah was very old. Like they're like in the flesh, it is impossible for us to have children.
Kwa hiyo katika namna ya mwili ilikuwa ni jambo haliwezekani kupata mtoto.
But God said, oh, you will be the father of nations.
Lakini Mungu anasema wewe utakuwa baba wa mataifa mengi.
And it came to pass.
Na ilitokea hili lilitimia.
But he had to believe God at his word.
Lakini alitakiwa kuamini kwamba Mungu anaweza.
And he because he believed God at his word,
Na kwa sababu alimwamini Mungu na neno lake
it was counted to him as righteousness.
na katika haki yake,
And so he did become a father of many nations.
kwa hiyo hii ilimfanya yeye apate haki kwa kupitia imani ili kufanyika kuwa baba wa mataifa mengi.
Yeah, and even in his journey, there was messy things.
Hata katika hatua za safari yake kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yaliendelea pale.
Yeah, Sarah was like, oh, go sleep with the maidservant.
Yakatokea sasa mambo hapa ya kuchafua hali ya hewa hapa.
Because
Mkewe akamwambia alale na yule kijakazi.
they saw that, they're like, okay, God said that we are going to be, that I'm going to be the father of many nations. So he said that God said he was going to be the father of many nations.
Akasema kwamba kweli Mungu amesema mimi nitaenda kuwa baba wa mataifa mengi.
But they were starting to look at the circumstances.
Lakini badala ya kumwangalia Mungu akaendelea kuangalia zile changamoto.
And so then they made their own plan. Like, so they're like, oh, take Hagar, this is the way that I'll have children.
Lakini wakafanya mpango wao binafsi. Kwa hiyo Sara akamwambia mchukue huyu mjakazi uingie kwake.
But even in all that, God was still gracious.
Lakini bado miongoni mwa hayo yote Mungu alikuwa bado mwaminifu.
And he became the father of many nations.
Bado Ibrahimu alifika kuwa baba wa mataifa mengi.
But he believed God at his word.
Lakini aliyamwamini Mungu na neno lake.
He believed that God could take nothing and bring something.
Kwa hiyo naona kabisa Mungu alimtoa katika kutokuwa na kitu mpaka kuwa na kitu.
And